Al-Akhi Rahim, tunafanyiana hisani tu.
Ihsan.
Nani alikwambia kwamba mke wako kazi yako ni kufulia? Nani kakwambia?
Hakuna, hakuna,
Hmm? Nani kakwambia kwamba oe mke umeoa ili aje kufulie?
hamna, hamna.
Hmm? Ni mambo ya hisani tunafanyiana. Sasa mtu anakufanyia hisani zote, kakupikia, Kakutengea chakula, kakuwekea maji ya kuoga, kakuosha mikono, Kakufulia nguo zako, kakuletea kila kitu.
Umeandaliwa vizuri, kakuosha mikono kabla ya kula, eh. Kakumaliza kula amekuletea kitambaa na kufuta mikono, sabuni, mume wangu anakuosha kabisa.
Sawa? Wewe umetoka kazini waja na hasira zako. Hmm? Umewekewa sijui chakula kilichopikwa unaanza kukibeza.
Chakula gani
Chakula gani?
Wakitolea mapungufu.
leo?
Mbona chumvi iko hivi?
Leo utanipikia papa leo, na mimi nilikuwa sijatamani kula papa,
Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuwahi kukitia dosari chakula, bali alituambia kama unataka kula utakiacha, ndio mafunzo.
Kama anaacha anaacha, usitoe mapungufu kwa
Yani hata unaweza ukasingizia tu kwamba leo bwana, mbona tumbo langu lina gesi hivi, mke wangu na nini.
najisikia vibaya Lakini usimwambie nani,
Usifunguke haraka
unaathiri.
lakini uguse japo kidogo, utie mdomoni ile yule mwenzako asikie raha.
ule. Alafu Al-Rahim, kama mapenzi yapo, kile chakula hata kiongezeka chumvi wewe ndio unakipenda.
Ndio kizuri zaidi,
Sijui umenielewa vizuri.
Eh?
Kama unapenda kweli, kile kibaya huwa kizuri, kipendacho moyo dawa, kibaya huwa kizuri.
kizuri.
Sahihi, sahihi.
Sawa? Na ukiona tayari unaanza kuona mapungufu kwa mke wako, kila jambo sio zuri, ujue kushapunguza mapenzi. Umpendi.
Mpende.
Umpendi. Hata mke pia naye akianza kuona mapungufu mengi kwa mume wake, basi ujue asilimia za mapenzi zimeanza kuondoka.